Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba Kanda ya Nyanda za Juu Kusini imefanya semina kwa wasimamizi na wasambazaji wa dawa mkoani Mbeya, lengo ikiwa ni kuwajengea uwezo wa kufanya huduma zao kwa ufanisi mkubwa. Dr. Salum Manyata, mganga mkuu wa mkoa wa Mbeya, ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika semina hiyo akimwakilisha katibu tawala Bwana Rodrick Mpogolo, ambapo alizungumza mengi mara baada ya kupewa nafasi, na hizi ni miongoni mwa nasaha zake.
Hata hivyo, nimeambiwa kwamba katika mkoa wetu wa Mbeya kuna baadhi ya wasambazaji wa dawa na vifaa tiba ambao wamekuwa wanakiuka sheria kwa kununua na kuuza dawa na vifaa tiba ambavyo havijasajiliwa na TMDA. Tunatumia unasema utaratibu ambao hakubaliki. Dawa zote lazima ziwe zimesajiliwa, lakini bado kuna wenzetu ambao wanaingiza mzigo ambao dawa hizo hazijasajiliwa na TMDA. Lakini pia tunafahamu na sisi pia tumeshiriki kwa kushirikiana na TMDA na jeshi la polisi. Kuna baadhi yetu ambao hatusimamii pengine uteketezaji wa dawa ambazo zimeisha muda wake. Watu wanachukua mzigo wanaenda kufanya relabeling, wanaingiza mzigo tena sokoni, kitu ambacho na wewe mwenyewe kinaweza kikakukuta. Unaruhusu unaacha kusimamia utaratibu ufuatwe. Watu ambao hawana nia njema na nchi yetu wanaingiza mzigo tena kwenye sokoni kwa kufanya relabeling, kitu ambacho sio sahihi. Na serikali haitavumilia wafanyabiashara ambao wanahatarisha afya na ustawi wa wananchi wetu kwa kuuza bidhaa ambazo hazikidhi matakwa ya kisheria.
Mara baada ya kuulizwa kuhusu namna wanavyokabiliana na mawakala wanaosambaza dawa zilizoisha muda wake na zile ambazo hazijasajiliwa, meneja wa TMDA Kanda Bi Anita Mshigati akawa na majibu haya.
Wao mawakala wanaposajiliwa wanapewa utaratibu wa kufuata na kanuni na sheria za kufuata kwamba wasilete nchini dawa ambazo hazijasajiliwa. Kwa hiyo hii ufuatiliaji wa dawa pia uko katika uko sio katika mafamasi tu, hata hao mawakala pia, maanisha hao medical representative tunawafuatilia kuhakikisha kwamba wana dawa wanazozitolea taarifa kwa madaktari au wafamasia ni zile ambazo zimesajiliwa. Na mtu mahali popote, kama ni katika hospitali au famasi, ambapo ikikutwa kwamba ni wakala ambaye ameileta hiyo dawa pale, basi hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi ya yule wakala, kwa sababu mwenyewe anakuwa amekiuka sheria ambazo zinamuongoza yeye kufanya zile kazi za wakala. Ni lazima atoe taarifa juu ya dawa zile ambazo tayari kama nchi imeshazikubali kwamba ni dawa ambazo zinaweza kutumika katika nchi hii.
Anivea Sanga ni miongoni mwa washiriki wa semina hiyo. Hapa anaeleza manufaa aliyoyapata.
Changamoto ambazo hasa tunazokutana nazo, kwa mfano kwa upande wa haya maduka yetu, yani ni kwamba dawa inapokuja kuingizwa huku nchini kwetu, yani mpaka ije ikufikie wewe mlengwa ambaye ni wholesaler, yani una kujua wewe kama hii dawa je, yani kabla hata TMDA hawajaja, hii dawa je iko registered ama ni unregistered. Hizo ndo changamoto ambazo tunakutana nazo, japokuwa TMDA huwaga wanatu alert in case kama kuna dawa yote imeingia either labda ni feki ama haijawa registered, huwaga wanatusaidia kutu alert, lakini sisi kama wanunuzi wa hizo dawa ambao tunanunua kutoka kwa masupplier huwa tunapata sana sana hiyo changamoto ya either yani kutambua kwamba hii dawa is it registered ama iko quality yake iko vizuri, yani kabla TMDA hawajatufikia sisi hapa.
Mimi ni Castus Busolo na hii ni Site TV na Site Digital Media. Tukutane site, tukutane kazini.